Kumbukumbu la Torati.
The book of Deuteronomy.
Kumbukumbu la Torati sura ya 7.
Deuteronomy chapter 7.
Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Kama vile jana lina nguvu leo na milele. Kumbukumbu la Torati sura ya 7.
The book of Deuteronomy chapter 7.
Mandora ba shadelebo shira ba kruskeda. Kuanzia mstari wa kwanza kabisa.
From verse 1.
Mtu mmoja atasema, Prophet, tupo kwenye sheria sasa leo. Yes, you will see. Yesu alisema sikuja kuondoa bali kutimiliza. Hallelujah. Kumbukumbu la Torati sura ya 7.
Deuteronomy chapter 7 from verse 1.
Tuanzie mstari wa kwanza. Are you there? Please everybody pay attention. We are eating right now.
Tunakula sasa.
Hii ni kitu muhimu sana sana.
This is very important.
1, 2, 3, soma.
Bwana Mungu wako.
Nasikia Biblia, kuna Biblia nyingine zinaendelea kusema. Please tufike hapo wote kwa pamoja. Tufike hapo wote kwa pamoja. Kila mmoja afike. Kumbukumbu la Torati. Baluzadia. Umefika Maninje? Tayari eh? Kuna mtu hajafika? Wote tuseme 1, 2, 3, soma soma. Yes.
Bwana
Mungu wako.
Atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapoyangoa mataifa mengi watoke mbele yako,
Mhiti, Mgirgashi, na Mwamori, na Mkanaani, na Mperizi, na Mhivi, na Myebusi, mataifa saba makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Endelea. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nao utawapiga wakati huo, ndipo uwaondoe kabisa. Usifanye agano nao wala kuwahurumia, wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Lakini watendeni hivi: zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Weka kamba hapo. Weka kamba hapo. Weka kamba hapo. Mstari wa 6 huo. Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana. Sema, mimi ni taifa takatifu kwa Bwana.
Mimi ni taifa takatifu kwa Bwana.
Mungu wako Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa. Sema, Mungu amenichagua.
Mungu amenichagua
kuwa mtu wake hasa.
To be his own person.
Umeshaweka kamba hapo. Twende Warumi. Hapo weka kamba, halafu twende Warumi. Baruske dalaba. Warumi sura ya 8.
Romans chapter 8.
Glasgow velamie tuza. Dero bahaskedo. Bela shato rabe. Baruvadika. Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Kuanzia hapo.
Romans chapter 8 verse 28.
Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 28. 1, 2, 3 tusome, soma.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Waliofanya nini?
Walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale wawajua tangu asili.
Tangu asili.
Aliwachagua tangu asili.
Aliwachagua tangu asili. Sema, Bwana Mungu amenichagua.
Mungu
alinichagua tangu asili.
Alinichagua tangu asili.
Endelea.
Wafananishwa na mfano wa mwana wake.
Ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Wengi.
Maana yake kuna wakati ambao utafika waliochaguliwa tangu asili, ambao waliitwa tangu asili, wataanza kudhihirika kupitia aliye mzaliwa wa kwanza.
Time will come. Those who are chosen since the beginning, those who are called since the beginning, they'll begin to be revealed through the first
Hello.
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 Kupitia mzaliwa wa kwanza.
Through the firstborn.
Mzaliwa wa kwanza yupi?
Which one?
Yesu Kristo.
Jesus Christ.
Hello.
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 Maandiko yanasema miongoni mwa ndugu wengi
Among many brothers.
amewekwa yeye kuwa mzaliwa wa kwanza, ili kupitia yeye apate ndugu wengine wengi.
He's kept to be the firstborn, that through him, so that he could get other brethren many.
Kwa wanaomjua Kristo Yesu, kwa wanaomjua Mungu aliye hai, usije ukasema mimi kwetu kuzaliwa wa kwanza.
For those who know Christ Jesus, for those who know the living God, do not say that
Kwenye familia yetu sisi.
in our family,
Hello.
Hello.
Kwenye familia yetu sisi, mzaliwa wa kwanza ni nani?
in our family, the firstborn is Jesus Christ of Nazareth.
Yesu Kristo wa Nazareth. Okay. Lakini umejua kwamba ulichaguliwa tangu asili, right? Ulichaguliwa, ulikuwa bado haujadhihirika.
You were chosen. You're still not yet revealed.
Ili wewe udhihirike, alipaswa kwanza mzaliwa wa kwanza awepo.
For you to be revealed.
Tangu lini umeona mzaliwa wa tatu akatokea kabla ya wa kwanza? Hello.
Hello.
Tangu lini umeona mzaliwa wa tatu au wa nne au wa tano akatokea kabla wa kwanza lango? Hello. Kwa hiyo Kristo ni lango letu.
Hello. Christ is our door.
Wangapi wananielewa? Wangapi wamenielewa? Okay, rudi kule kwenye Kumbukumbu la Torati.
Go back to Deuteronomy
Sura ya 7 mstari wa 6.
chapter 7 verse 6.
Kwa maana wewe utaifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa. Wangapi wanaamini wamechaguliwa? Aha, mwingine anasema vipi kwa habari ya taifa? Twende waraka wa kwanza wa Petro. Weka kamba hapo. Twende waraka wa kwanza wa Petro.
The first book of Peter.
Waraka wa kwanza wa Petro.
The first book of Peter.
Mandela Goshkaraba. There's a song say, in my life be glorified, be glorified. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili.
The book of First Peter chapter 2.
In my life. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa 9.
Verse 9.
Nitakwambia kwa nini yes, tumeanza kule Agano la Kale, then tunakuja tunaangalia Agano Jipya. Waraka wa kwanza wa Peter sura ya pili mstari wa 9. Umefika hapo?
Yes.
Umefika hapo? Kama umefika 1 2 3 soma. Bali ninyi ni mzao mteule, Ukuhani wa kifalme, taifa takatifu.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu.
Okay, umefahamu kwamba taifa takatifu imetajwa kule kwenye Kumbukumbu la Torati, haijatajwa? Okay, soma tena hapo mstari wa 9.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani.
Mtoke wapi?
Gizani.
Mtoke wapi?
Gizani. Mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 anasema, naye alitukomboa kutoka katika nguvu za giza.
Colossians chapter 1 verse 13. And he redeemed us from the powers of darkness.
Lengo la akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kumbe tulipokombolewa kwenye giza, tuliingizwa kwenye nuru.
When we are redeemed from the darkness, we are kept in the light.
Ndio hii, mkaingizwa katika nuru yake ya ajabu.
It is this one. We are entered into his marvelous katika nuru yake ya ajabu.
A marvelous light. Sema marvelous light. Sema marvelous light. Mama, nazungumza na wewe mama mwenye tumbo. Uliingizwa kwenye marvelous light, nuru ya ajabu. Do you know that?
Unafahamu hilo?
Do you know that?
Unafahamu hilo?
Okay, let's come back there. Kumbukumbu la Torati.
Deuteronomy.
Tuendelee sasa. Amekuchagua wewe kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Okay? Endelea mstari wa 7. Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, Maana mlikuwa wachache kuliko watu wote.
Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote,
Bali kwa sababu Bwana anawapenda. Sema Bwana ananipenda. Ai, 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 ai.
Bwana ananipenda.
Maandiko anasema pendo la Mungu lilidhihirika kwetu tulipokuwa wenye dhambi, tungali wenye dhambi. Tungali wenye dhambi. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini?
For this cause God loved the world.
Aliupenda nini? Maana yake pamoja na watu wake wote.
He loved the world together with all his people.
Tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba, hata tustahili kuwa.
What manner of love that God has given us.
Lakini haya yote, haya yote, haya yote ni utimilifu, ni udhihirisho.
All this, it is the manifestation.
Ahadi ilitangulia. Hapa tunasoma ahadi.
The promise began. We are reading upon the promise.
Hapa tunazisoma ahadi.
We are reading the promise.
Hello?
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 Sema ahadi.
The promise.
Sema tena ahadi.
The promise.
Ahadi.
Bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kutimiza uwapo wake aliwaapia baba zenu, ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikae agano lake na rehema zake kwao wampendao. Mungu anashika maagano yake na rehema zake kwao wampendao.
God keeps his covenants and his to those who love him.
Kumbuka tulisoma Warumi 8. Tunajua Mungu hufanya kazi pamoja na wale katika kuwapatia, hasa wale walioitwa kwa ajili ya kusudi.
wampendao
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naye huwalipa wamchukiao mbele ya uso wake kuangamiza, hata kuwa mlegevu kwake yeye amchukiaye atamlipa mbele ya uso wake. Basi zishike amri, sema amri.
Amri.
Zishike amri na sheria na hukumu ninazokuamuru leo uzitende. Wakati wa Agano la Kale, hizi ahadi zilitoka katika sheria na amri.
On the Old Testament, these promises came out of law and commandments.
Sema sheria na amri.
Sheria na amri.
The law and commandments.
Tunazungumzia Torati.
We are speaking of the law.
Na kitabu unachokisoma ni Kumbukumbu la Torati. Maana ni kitabu ambacho kimebeba kumbukumbu cha wakati wa Torati.
And the book you're reading is the Deuteronomy. It carries
Halo?
Deuteronomies,
Kumbukumbu la Torati. Maana kumbukizi ya sheria.
the remembrance of the law.
Hapa tunasoma sheria.
We are reading the law.
Tunasoma ahadi.
We are reading the promise.
Mungu aliahidi wakati wa sheria.
God promised during the law.
Aliahidi, kuna mambo aliahidi.
There are things he promised.
Now look, mstari wa 12. Mstari wa 12. 1 2 3, soma, soma.
Verse 12.
Na itakuwa
Kwa sababu mwasikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema.
Atakutimilizia. Angalia hilo neno, ni wakati ujao. Atafanya nini?
Atakutimilizia
Atakutimilizia wakati ujao.
It is the future tense.
Kuna wakati ambao Bwana atakutimilizia.
There's a time that Lord will fulfill
Endelea.
agano na rehema aliyowaapia baba zako,
Aliwaapia baba zako, endelea.
naye atakupenda na kukubarikia
Na kukubarikia.
na kukuongeza tena,
Na kukuongeza tena.
ataubariki uzao wa tumbo lako.
Oh, ataubariki uzao wa tumbo lako. That was the promise.
Hiyo ilikuwa ni ahadi.
Ataubariki uzao wa tumbo lako.
He will bless the fruit of your womb.
Nini maana ya kwamba ataubariki uzao wa tumbo lako?
What is the meaning shall bless the fruit of your womb?
Maana yake uzao kitakachotoka katika tumbo lako kitafanya nini?
What will come from your womb will be blessed.
Kitabarikiwa. Hey, it was the promise.
Ilikuwa ni ahadi.
It was the promise.
Ilikuwa ni ahadi.
Hapa tunapata picha kwamba anazaliwa mtoto yupo katika namna fulani, na ukimtazama unaona kabisa huu ni uonevu.
We get a picture that a son is born who is in a certain way. When you look them, you see this is oppression.
Ukimtazama kabisa unaona kwamba hapa huyu ni adui.
When you look them, this is the enemy.
Alafu bado tunasema Mungu amependa kumleta hivi.
And still we say,
Never.
God loved to bring them this way.
Baraka gani ambayo inaleta majuto?
Hapana. What kind of blessings that bring mourn?
Hello? Hello?
Hello.
Hello?
Haiwezekani Mungu abariki uzao wa tumbo lako afu uzae kilema.
It is impossible for God to bless the fruit of your womb and give
Hello? Wangapi
Hello.
birth to a leper.
wananielewa? No, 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 no. What is missing?
Nini kinakosa?
The knowledge is missing.
Maarifa.
Hususan kwa wamama. Unajua mama ni kiumbe kisicho cha kawaida.
Especially to women. A woman is a creature which is extraordinary.
A woman.
Mwanamke.
A woman.
Mwanamke.
Kama mwanamke akijua nafasi yake, hususan aliyezaliwa katika Kristo, akawa na maarifa mazuri, mwanamke ana fursa ya kufanya wonders kuliko mwanaume.
If a woman knows her position, especially one who's born in Christ, and have good knowledge, a woman has the opportunity to do wonders more than a man.
You will ask me why.
Mtaniuliza kwa nini?
Mifano iko wazi kuanzia kwenye Biblia.
There are very open examples from the Bible.
Now, tukirudi kwenye Agano la Kale, kitabu cha kwanza kabisa, ukisoma Mwanzo sura ya 3, tunaanza kuona namna ambavyo
When you go to Old Testament, from the book of Genesis, we see how the enemy
adui alikuja kwa mwanamke.
came to the woman.
Adui alimdanganya mwanamke.
The enemy deceived the woman.
Kwa nini adui asimdanganye mwanaume na mdanganye mwanamke?
Why didn't he deceive the man and deceive the woman?
Kwa sababu alijua kwamba mwanamke ni intelligent.
Because he knew the woman ana akili.
Na kama ni intelligent, ila ukifanikiwa kumdanganya, maanake mme sio shida, eh? Wangapi wananielewa? Kwani okay, alistruggle kumdanganya Adam? Alistruggle? Hapana, alistruggle kumdanganya Eva, ilikuwa shughuli. Ila alijua, alishapiga hesabu kwamba nikimpata mwanamke tu, mwanaume sio tatizo.
But he knew, if I get the woman, a man is not an issue.
Kwa nini?
Why?
Mwanamke is a unique creature.
Ni kiumbe cha kipekee.
Wangapi wananielewa? Na ndio maana uzao unapita kwake yeye.
And that's why
Ni mwanamke ambaye ana incubate ndani yake, ana tumbo la kumzaa mtoto.
the fruit of the womb goes through him.
Unajua kwa nini? Mtoto anaumbika ndani ya mwanamke. Karama kedia shelibra agrasto davia.
A child is created in a woman.
Nani ambaye alimuumba Adam? It is God.
Who created Adam? Ni Mungu.
It is God. Leo hii nani ambaye anamuumba mtoto? Ni mwanamke. But adui anajua when you catch a woman, when you corner a woman, umemaliza.
The enemy knows. Anapomkamata mwanamke, anapomdanganya mwanamke.
Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Ndio maana maandiko yanasema kwenye Methali sura ya 14, I think that kwamba mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba kwa sio mwanaume, bali mwanamke mwelevu, mwanamke mwenye hekima.
That's why the scripture says from Proverbs 14,
Maana kukiwa na mwanamke yeyote mwenye hekima ndani ya nyumba, nyumba haiwezi kubomoka.
if there's a woman with wisdom in the house, the house cannot be destroyed.
Kwa nini asitajwe mwanaume?
Why not a man?
Hello?
Hello?
Hello? Maana mwanaume anaweza akawa na shida, ila mwanamke akiwa mwenye nafasi yake, akisimama kwenye nafasi yake, mwanaume is not a problem.
Hello?
Oh yes.
Hello?
Hello?
Sasa adui akaona okay, hapa wakudili naye ni mwanamke. Akafanikiwa kumdanganya mwanamke.
He succeeded in deceiving the woman.
Sio ibilisi ambaye alienda kumdanganya Adam, ni mwanamke ndiye ambaye alienda kumdanganya Adam.
It is not. It is the woman who went to deceive Adam.
Wangapi wananielewa? Ibilisi alipomdanganya mwanamke akamaliza, hakwenda kwa mwanaume.
When the devil deceived the woman, he finished. He did not go to the man.
Mwanamke ndiye ambaye alienda kwa mwanaume akamwambia, sikia wewe, chukua ule. Mimi nimeshakula, wewe usile, wewe ni nani?
Listen, take this and eat.
Mimi nimekula, wewe usile, ni nani?
I have eaten. Who are you not to eat?
Hello. Adam alikataa.
Hello?
Adam alikataa. Alidanganywa na nani? Ndio mjione mlivyo powerful nyinyi wanawake. Ndio maana mwanamume anaweza akawa ngangali hivi, lakini mimi kwa mke wangu sifurukuti. Hello, yeah, yes, I'm telling you, wanawake wana special grace ndani yao. I'm telling you, mwanamke anaweza akakwambia, sikiliza uhusiano, please naomba kuanzia leo yule kuna mwanamke naomba, sijui kwa nini ila anakwambia tu achana na mazoea naye, achana.
A woman can tell you, from today there's a woman, I don't know why, but I'm telling you.
Hello? Anaweza asiwe na evidence, lakini I'm telling you, usipotii baadaye kuna jambo litatokea. No, it's their nature, wako hivyo. It is the gift wanayo wamepewa. Kwa nini?
Ni thawabu aliopewa.
Uwezo wa kumweka mtoto tumboni miezi 9 aumbike akamilike sio jambo la kawaida.
The ability to store a child for 9 months, it is not nothing normal.
Ndio maana hajapewa mwanaume.
That's why a man is not given.
Ndio maana linapokuja swala la mtoto, hata katika swala la kuumia, utaona mwanamke ataumia zaidi kuliko mwanaume.
When it comes to children, even a woman will be more hurtful more than a man.
Mwanaume atachukulia kawaida, ila mwanamke tambia, kwa sababu sio wewe ambaye ulimbeba, mimi ndo ambaye wewe hujui uchungu, kwa sababu mimi nilimbeba miezi 9.
But a woman,
Yeah, it's right.
ni sahihi.
Hello. Ila leo kuna kitu nataka mkijue nyinyi wanawake.
But there's something I want you women to know today.
Ukimkomboa mwanamke umekomboa familia.
If you redeem a woman, you have redeemed the family.
Ukimkomboa mwanamke umekomboa taifa.
If you have redeemed a woman, you redeem a nation.
Hello. Mungu angalia. Alipo Adam aliambiwa tu utakula kwa jasho.
Adam was told, you shall
Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, utakula kwa, badala ya kula kwa ubua.
toil. The land is cursed for you.
Adam alikuwa anaamuru tu kitu fulani kije kinakuja. Lakini from there kaambia okay, kuanzia leo utailima ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Lengo nini? Ule kwa shubiri, kwa jasho. Mwingine atasema okay, kwa maana yake ndio maana mwanaume hadi leo no, Yesu Kristo alishabadilisha hayo.
Jesus Christ already changed that.
Okay. Then Mungu Akamwambia nyoka, okay, kwa kuwa umefanya hivi, kuanzia leo kwa tumbo utakwenda, utatembea.
And then God told the snake, because I've done this, from today, by your stomach you shall move.
Maanake hautatembea kwa miguu tena, utasota kwa tumbo lako.
You'll not walk by legs anymore. You shall move by your stomach.
Tumbo lako litakuwa miguu na mavumbi ya ardhi utakula, kwa sababu uliyemdanganya alitoka katika ardhi.
Your stomach shall be your legs, and the dust of the land you shall eat.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Then akamgeukia mwanamke, akamwambia wewe utazaa kwa uchungu, utazaa kwa nini, nimeongeza uchungu wako na mwanaume na ni yako itakuwa kwa mwanaume.
And he turned to the woman, you shall bear with pain.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho kilikuwepo kati, hakikuwepo kati ya mwanaume na mwanamke, kilikuwepo kati ya mwanamke na adui na Ibilisi.
But there's something that it was between the woman and the devil, not the man and the devil.
Sio kati ya mwanaume na Ibilisi, kati ya mwanamke na Ibilisi.
The woman and the you.
Akaambia wewe, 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 huyu akikuwahi, huyu akikuona atakugonga kisigino, huyu atakugonga wapi? Kichwani, na uzao wake. Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Fungua Mwanzo, weka kamba hapo. Weka kamba hapo. Mwanzo sura ya 3. Marusa zia toba liba. Doraba soto. Reba hazekedia. Mwanzo sura ya 3
Genesis chapter 3, verse 14.
mstari wa 14. Mstari wa 14. Mstari wa 14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Mstari wa 15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati, angalia, uadui wa kwanza ni kati ya mwanamke na Ibilisi. Uadui wa pili ni kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa Ibilisi.
The second enmity between the woman's offspring and the offspring of the devil.
You see it? Hello?
Hello.
Nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako wa Ibilisi na uzao wake mwanamke.
I shall put enmity between you and the woman, and between your offspring and her seed.
Huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Sasa kisigino sio kisigino cha mguu.
It is not the heel of the leg.
Hili jambo lilizungumzwa katika namna ya spiritual way.
This matter, it was spoken katika namna ya kiroho.
Manake alikuwa anazungumzia mambo yote yaliyo mabaya yalipatikana kwa adui. Lengo la adui ni kuyapandikiza kwenye uzao wa mwanamke. Hello? Na lengo la mwanamke ni kubomoa yale ambayo Ibilisi anataka kuyapanda kwenye uzao wake.
Hello.
That is the duty of a woman.
Hilo ndio jukumu la mwanamke.
It's the duty of a woman.
Ndio jukumu la mwanamke.
Wangapi wananielewa? Hey. Sasa mwanamke hususan aliyekombolewa akiyajua haya, maanake atakuwa makini sana kwenye maisha yake na kinywa chake pia.
A woman, especially who is redeemed, when they know this, they'll be very careful in their lives, also with their mouth.
Maana yake anaweza akaamua mwanamke kwamba uzao wake,
It means she can decide, a woman, her offspring.
My God, my Jesus. Anataka nini juu ya uzao wake?
What does she need upon her offspring?
Because the power is in her.
Kwa sababu nguvu ipo ndani yake.
He will declare, she will declare, she will confess, she will speak.
Atatamka, atakiri, atazungumza.
Hata kama no, tusichojua ni kwamba unajua mtoto akiwa tumboni anasikia,
What you do not know is that when a child is in the womb, they hear.
Anasikia, Maana yake akiwa tumboni anasikia, na hata kabla hajaumbika tumboni huko aliko anasikia pia.
Before they are created in the womb, they hear where they are.
Yeah. Spiritually anasikia.
Kiroho, they hear.
You can speak it to your kamaskalabazo diva agraduskadia. Unaweza ukazungumza na uzao wako hata kama ukiwa ni miaka kadhaa mbele.
You can speak to your offspring even if it's certain years ahead.
You can begin to speak with them now. A woman, kama ukiwa unalijua hilo.
Mwanamke, when you get to know this.
Oh yes.
Hello.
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 Now let's come back to kumbukumbu. Kwa uadui uliwekwa mwanamke na nyoka na ibilisi na uzao wa mwanamke na uzao wa ibilisi.
Enmity was kept between the woman and the serpent and the offspring of a woman.
Kwa nini asipewe mwanaume? Kwa sababu mwanamke
Why not a man? Because a woman
Manake mwanamke alionekana anao uwezo wa kushindana na ibilisi.
has that ability.
You have that ability, woman. You have that. Walikuwa ni wanawake ambao hawakuwa, kwa baada ya Yesu kuuliwa, hofu ilitanda.
There were women who, after Jesus Christ was killed, fear came around.
Wakati wote wakina Peter, mtu ambaye ameambiwa nitajenga kanisa langu juu yako, alikuwa muda wote anajificha.
While Peter, who was told, I shall build my church on you, he hid himself.
Lakini walikuwa ni wanawake ambao walikuwa hawaogopi. Saa 12 wapo kaburini wanasubiria master amke.
It is women who did not fear.
Wanawake.
Women.
Master anaamka anafufuka kutoka kaburini.
The master wakes up from the grave.
Mtu wa kwanza kuzungumza naye ni mwanamke.
The first person to speak to was a woman.
Hello.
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 Anaambiwa peleka habari kwa kina Peter.
Send news to Peter.
You woman, you.
Wewe mwanamke.
Hello. Shika tumbo lako. Sema mimi sio kawaida.
Hold your womb. I am extraordinary.
Mariam, look, Maria Bikira alipopata taarifa tu akajiona yeye sio wa kawaida, akasema kuanzia leo.
Mariam the Virgin, when she was given the news, she saw herself from today.
Sio kwamba Mungu alimwambia no, yeye mwenyewe akasema kuanzia leo natamka vizazi vyote wataniita mimi mbarikiwa.
Not God told her. From today, all the generations shall call me the blessed.
Sio kwamba Mungu alimwambia kwamba vizazi vyote vitakuita, no.
It is not God told her, generations will call you hapana.
It was the knowledge.
Ilikuwa ni maarifa.
Alikuwa na ufahamu akasema okay, hili jambo kwangu sio la kawaida. Sasa kuanzia leo vizazi vyote wataniita mbarikiwa.
This matter to me is not normal. From today,
Je, wewe huwa unajisemea vipi? Come on, come on.
how do you speak upon yourself?
Come on. Now look. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 14, utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu. Mme wala mke aliyetasa. Kumbuka zozote ni ahadi.
All these are promises.
Wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Manake sio ninyi, mpaka mifugo yenu, mpaka kazi zenu, mpaka biashara zenu.
Not only you, until your cattle, until your works, until your businesses.
Hey. I'm telling you, mwanaume unaweza ukafanya biashara ndio, ila mwanamke akifanya biashara kwa sababu ya ile nguvu ya kubeba uzao ndani ya tumbo lake, hey! Akijitambua anakuwa sio wa kawaida. Weka biashara hapa mwanaume, weka biashara hapa mwanamke. Alafu mwanamke ajitambue, wewe mwanaume utakuwa unalia kila siku. Wangapi wananielewa? Hello? Hello? Kwa nini? Kwa sababu ana upekee ndani yake.
She has a uniqueness in her.
Mwanaume anaweza akapata maarifa, knowledge.
A man can get knowledge.
Mwanaume anaweza akapata ufunuo.
He can get revelation.
Ila ukija kwa mwanamke anayejitambua, kama mwanaume aliupata 60%, mwanamke anaweza akaupata 300%, 400%.
When it comes to a woman who knows herself, if a man got 60%, a woman can get it 400%.
The same revelation.
Ufunuo ule ule.
Hello?
Hello.
Hello.
Hello?
Hello.
Hello.
Hello?
Hello.
Hello.
Mstari wa 15, Kumbukumbu la Torati 7:15. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote. Look, hizi ni ahadi. Baada ya kubarikiwa, baada ya kubarikiwa, baada ya kubarikiwa,
These are promises after being blessed. After being blessed,
Bwana Mungu atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Anayekuchukia wewe ni nani? Ibilisi.
it is the devil who hates you.
Sio mtu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
Oh yes.
Not a person created by the like and image of God.
Ibilisi ndo adui yako. Ibilisi ndo ambaye anakuchukia. Kwa hayo yanatakiwa yawapate. Maana yake mwanamke kwamba ukijua hii, nasema no, ikiwa mtoto ametoka kwenye tumbo langu
When you know this, if a child is from my womb,
na Mungu aliahidi, it was the promise kwamba atabariki uzao wa tumbo langu.
and God promised, ilikuwa ni ahadi, he shall bless the offspring of my womb.
Haiwezekani uzao wangu ukabarikiwa alafu ukawa haueleweki eleweki. Mwanangu asieleweki, mwanangu akawa mtu wa hoya, mwanangu akawa hivi, mwanangu akawa mvuta bangi, mwanangu akawa hivi, mwanangu no, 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 no. Nasimama kama mwanamke mwenye mamlaka ninayefahamu ahadi za Mungu, and I stand for my children.
As I stand as a woman with authority, who knows the promises of God, nasimama kwa niaba ya watoto wangu.
Wangapi wananielewa? Wanawake mpo? Wanawake mnaelewa? Kumbukumbu la Torati sura ya 28.
Deuteronomy 28.
Sura ya 28. Maruska la bangre dosedia. I will show you. Show you. Kumbukumbu la Torati sura ya 28.
Deuteronomy 28
Marusa kida. Kuanzia mstari wa kwanza.
from verse 1.
Look, look. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizavyo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Mstari wa 4. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wako na kondoo zako. Now, ukichunguza kwa makini utagundua hizi baraka ni special, special for woman.
When you research, you'll get to know these blessings are specifically kwa mwanamke.
Kwa nini asema itabarikiwa uzao wa tumbo lako?
Why should he say the offspring of your womb?
Wangapi wananielewa? Hello, hello. Kwa nini uzao wa tumbo lako? Wewe mwanaume tumbo lako nini yani?
Why the offspring of your womb?
Mwanaume una uzao wa tumbo wewe? Eh?
Mwanamke.
Woman.
Mwanamke.
Uzao wa tumbo lako, Pastor Sigrid.
The offspring of your womb.
Hello.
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 Ay. No. No, angalia mstari wa 11. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako. Anarudia tena. Katika uzao wa tumbo lako. Tumbo la nani? Tumbo la mama. Haya ya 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 ya. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Uwe na uheri. Can you read the English version? What does it say? 11.
The Lord will give you great prosperity
Great prosperity.
in the offspring of your body
Offspring of your body.
and in the offspring of your livestock.
Manake kuanzia kwenye uzao wa tumbo lako, uzao wa mifugo yako, uzao wa kila ambacho unakifanya, as long as tumbo lako limebarikiwa, umebarikiwa uzao wa tumbo lako, manake imebarikiwa kila uzao wa kila ambacho kinakuzunguka. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Manake ukichunguza utaona the prosperity of man it is because the blessing of the womb of a wife. Kama zendi rikasheleleba perakos kalalaba.
Mafanikio ya fedha ni kwa sababu ya kubarikiwa kwa.
Hello?
Hello.
Hello? Yes.
Hello.
Utaona kwamba kwa sababu I'm connected to my wife, na kwa sababu amebarikiwa uzao wa tumbo lake na uzao wa mifugo yake, basi hata mimi mume wake pia tayari.
You'll see that kwa sababu nimeunganika na mke wangu, because she's blessed in her offspring and her livestock, I also, the husband, is blessed.
Hey, glory to God. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Ndio maana
Amen.
Amen.
mwanamke akikwambia mume wangu nenda kafanikiwe, na utafanikiwa tu, lazima ufanikiwe. Ila akikulaani, hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Repeat it. 11.
The Lord will give you great prosperity in the offspring of your body.
Great prosperity. Look, say prosperity. Manake utafanikiwa wewe.
Mafanikio.
Kwa nini?
You prosper because the offspring of your womb is blessed.
Kwa sababu uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Sasa jambo la msingi ni hili. Hizi zilikuwa ni ahadi
These were the promises.
ambazo kwa wakati huo zilitamkwa katika sheria.
They were declared from the law.
Maana yake ili mtu apokee hizi ahadi kwa wakati huo ilitakiwa kupitia sheria.
For a person to receive this promise at that time, it was through the law.
Lakini leo hii kwetu sisi tunazitimiliza sheria kwa imani, sio kwa matendo tena kama ambavyo walitakiwa wao kufanya.
But today, and to us, we fulfill the law by faith, not by the acts as how they did.
Kwa imani ndani yake Kristo.
By faith in Christ Jesus.
Ndio maana maandiko yanasema katika Wagalatia sura ya 3 mstari wa 7, hao walio wa imani
Those who are of faith
ndio wana wa nani?
are the sons of God.
Wagalatia. Fungua Wagalatia.
Galatians.
Wagalatia. Barus kedera hungry diesels over. Wagalatia. Pastor Elijah usimkorofishe mama Ima. Wagalatia sura ya 3.
Galatians chapter 3.
Wagalatia sura ya 3. Galatia 3 umefika hapo eh? Chap chap. Galatia 3:7. 1 2 3 soma.
Galatians 3 verse 7.
Wagalatia sura ya 3 mstari wa 7, 1 2 3 soma soma.
Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahim.
Fahamuni basi ndio. You see it? Sio tena walio wa sheria. Manake ahadi zile kwetu, kwako wewe mwanamke, zinatimilika kwa njia nini?
Those promises to us and to your woman, they are fulfilled by faith, not through the law.
Ya imani, sio kwa njia ya sheria. Ningesikia vigelegele basi wa mama hapo. Nisikie basi vigelegele wa mama. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahim. Angalia, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahim habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mstari wa 13, angalia. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti, ili kwamba, mstari wa 14, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani, sio kwa njia ya sheria.
Imani.
Manake ahadi zile zote ambazo Mungu aliahidi zile kwa njia ya imani, kwetu sisi tumezipokea.
All those promises that God promised through faith, unto us we have received them.
Kwa nini tumezipokea? Kwa sababu maandiko yanasema katika Kristo Yesu, kwake yeye hakuna sio na ndio.
Why have we received? In Christ Jesus, unto him there is no no and yes.
Kwake yeye mambo yote yanaitika ndio.
Ndio.
Hello.
Hello.
Maana ahadi zote za Mungu ndani ya Kristo Yesu ni ndio.
That all promises of God in Christ Jesus are yes.
Maanake zimetimilishwa ndani ya Kristo. Umempokea Yesu Kristo, umezipokea ahadi zote za Mungu.
Oh yes.
No, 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 haujaelewa ndio maana hujampigia Mungu makofi hapo. Haujaelewa ndio maana hujampigia Mungu makofi. Maanake hauna haja tena ya kusema nisizini, nisiibe.
There's no need to say
Sio kwamba nasema watu wazini, no, no, no. Hatupo kwenye maandiko yanasema hampo chini ya torati.
we are no longer in the law. You're not under the law.
No, mpo chini ya neema.
You're under grace.
Wakati ule waliambiwa usizini, usiibe, usiue, usifanye hivi, ukifanya hivi itatokea hili, ukifanya hivi.
At that time they told, do not commit fornication, kill not. When you do this, this will happen.
Leo hii sio hayo ambayo yanatuqualify sisi kupokea ahadi, no.
Today, it is not that which qualifies us to receive the promise.
It is faith.
Ni imani.
Ni imani ndani ya Kristo Yesu.
It is faith in Christ Jesus.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Makofi kwa Mungu aliye hai. Ni imani ndani ya Kristo.
It is faith in Christ Jesus.
Wakorinto wa kwanza.
1 Corinthians.
Korinto wa kwanza. Oh, glory to the Lord. Glory, holy, hey, glory. Sorry, Wakorinto wa pili.
2 Corinthians.
Glory. Oh. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20.
2 Corinthians chapter 1 verse 20.
Maana okay, tuanzie mstari wa 19. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 19. Maana mwana wa Mungu Kristo Yesu aliyehubiriwa katikati yenu na sisi, yani mimi na Pastor Elijah na Pastor Godfrey, Pastor Boni, Prophet Stelionea, Prophet Shalom, Prophet Abiliana mke wangu, lihubiriwa kwenu na babangu mtu wa Mungu Prophet Joseph PJ One Touch. Hakuwa ndio wala sio. Huyo Kristo Yesu tunayemhubiri kwake sio ndio na sio, bali katika yeye ni ndio, ni ndio. Vitu vyote vinaitika ndio. Sema ndio.
Ndio.
Sema ndio. Maana
Ndio.
Ndio.
vitu vyote vinatii ndani ya Kristo, kwa sababu yeye ni utimilifu wa Kristo, ni utimilifu wa Mungu.
All things obey Christ. He's the perfection of God.
Ukamilifu wa Mungu uko ndani ya Kristo.
The perfection of God in Christ.
Mstari wa 20, maana ahadi zote za Mungu zile tulizozisikia, tabarikiwa uzao wa tumbo lako. Ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio. Tena kwa hiyo katika yeye ni amin, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wakolosai, chap chap tunamalizia. Wakolosai
Colossians chapter 1.
sura ya kwanza. Oh. Wakolosai sura ya kwanza. Are you ready to pray?
Mko tayari kuomba?
Are you ready to pray? Wakolosai sura ya kwanza anzia mstari wa 9.
From verse 9.
Wakolosai sura ya kwanza kuanzia mstari wa 9. 1 2 3 soma soma, yes.
Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote.
Ehe. Kwa ajili yenu. Lengo mjazwe maarifa ya mapenzi yake, mapenzi yake yajazwe, myajue, muwe na maarifa juu ya mapenzi ya Mungu.
You should know his will. You should have the wisdom of the knowledge upon his will.
Kwa nini watu wangu wanaangamizwa? Kwa kukosa maarifa.
My people perish by the lack of knowledge.
Wana uwezo, wana nguvu, lakini hawajui.
They have the power and ability, but they do not know.
Wanatakiwa wabariki, lakini wao wanalaani.
They're supposed to bless, but they curse.
Wanatakiwa wajitamkie, lakini wao wanajitukana.
They're supposed to declare upon themselves.
Hello.
Hello.
Ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wote wa rohoni. Mstari wa 10, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema. You see it? Kwa kila kazi njema, kwa kila mnalofanya, kwa kila mlilonalo. Kwa nini? Umebarikiwa uzao wa tumbo lako. Haleluya.
Amen.
Amen.
Na kuzidi katika maarifa ya Mungu, Mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Sit. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Mstari wa 15, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Hear it. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mstari wa 16, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au uenzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuweko kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Makofi kwa Mungu aliye hai. No, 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 makofi hayatoshi. Makofi kwa Mungu aliye hai. Makofi kwa Mungu aliye hai. Makofi kwa Mungu aliye hai. Nisikie vigelegele. Sasa tumalizie Waefeso sura ya pili, tumalizie
Ephesians chapter 2.
Waefeso sura ya pili. Waefeso sura ya pili kuanzia mstari wa 11 tunamalizia. Kuanzia mstari wa 11.
Ephesians chapter 2 from verse 11.
Kama umefika 1 2 3 soma.
Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa, na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli,
Wote tusome, endelea. Wageni ya ahadi ile, endelea. Mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani, endelea.
hamna Mungu duniani.
Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga.
Sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa
Naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika.
zilizo katika maagizo.
Alishaondoa ule uadui. Kumbuka uadui ulianzia bustanini pia.
He took away the enmity. Enmity began from the garden.
Mandele gerararaboshalalaba gerararaboshaleskalaba barohoskadia. Stand up.
Simama.
Stand up. Ndani ya Kristo Yesu tumepatanishwa na Mungu,
In Christ Jesus, we reconciled with God.
lakini tumepatanishwa wote.
We are reconciled.
Hakuna tena taifa fulani taifa fulani, bali kwa Mungu tunakuwa taifa moja.
There is no certain nation, and to God we are one nation.
Ndani ya Kristo Yesu, maandiko yanasema katika Waefeso hii sura ya kwanza, atukuzwe Baba Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho.
In Christ Jesus,
Ahadi ile ya kubarikiwa uzao wa tumbo lako ndani ya Kristo Yesu tayari umeshafanyika.
that promise of being blessed, the fruit of your womb, in Christ Jesus already, it is done.
Halo, halo.
Hello?
Kwa nini adui anaonea?
Why the enemy oppresses?
Anaonea uzao wa tumbo. Kwa nini? Kwa sababu wengi hawajui.
Because most of them do not know.
Wengi hawajui wao ni kina nani.
Most of them do not know who are they.
Lakini pia wengine ni kwa sababu ya kwamba bado ahadi haijatimilika kwao, kwa sababu hawapo ndani ya Kristo Yesu.
Others, it is because
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Lakini kama wewe ni mama na umemwamini Yesu Kristo,
Amen.
you have believed in Jesus Christ.
na Yesu Kristo ni tumaini lako, maandiko yanasema katika yeye ahadi zote zinaitika ndio.
Jesus Christ is your hope. In him all promises are yes.
Mungu alishaahidi ya kwamba atabariki uzao wa tumbo lako.
God had promised to bless the offspring of your womb.
Maana yake ukiwa ndani ya Kristo tayari uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Alisema hakutakuwa na mume tasa wala mke tasa. Maana yake chochote ambacho huyu mtu anakitaka kukiproduce atakiproduce. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Chochote ambacho kinatakiwa kufanyika, na anasema uheli, utakuwa na uheli.
Anything that is supposed to be done, there will be blessings.
Uheli ni nini? Uheli ni nini? It's a prosperity, mafanikio, ustawi.
Ni mafanikio.
Maana ni kwa Mungu, kwa sababu umebarikiwa uzao wa tumbo lako, ni sharti kinachotoka kwenye tumbo lako basi kiwe na heri, kiambatane na heri.
Successfulness. To God, because you're blessed, it is a must what comes from your womb should abide with
Haleluya.
Amen.
Wangapi wananielewa?
prosperity.
Ni sharti kiambatane na heri.
It's a must that it should abide with prosperity.
Kisipoambatana na heri, maanake tunajua hapa kuna kitu ambacho kinapinga kusudi la Mungu.
If it doesn't abide with it, we know there's something which opposes the will of God.
Wangapi wananielewa? Sio Mungu, usije ukasema Mungu labda amekusudia iwe hivi.
It is not God.
Hapana, Mungu alishaahidi kwamba uzao wako utakuwa na heri.
No. God had promised that your offspring will be prosperous.
Sema uzao wangu lazima uwe na heri.
Uzao wangu lazima uwe na heri.
Sema uzao wangu lazima uwe na heri.
My offspring must be blessed.
Uzao wangu lazima uwe na heri.
Nisikilize, yamkini uzao wako upo, umeshatokea, yamkini uzao wako unakuja, lakini ni sharti uwe na heri.
Maybe your offspring existed or it's coming.
Wangapi wanaamini hivyo?
It is a must for it to prosper.
Oh yes.
Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Baba mpendwa, ninakushukuru.
God Father, I thank you.
Baba mpendwa, nakushukuru.
Ninaamini katika Kristo Yesu
I believe in Christ Jesus.
Ninaamini katika Kristo Yesu
ya kwamba mimi ndani ya Kristo
That I in Christ Jesus,
ya kwamba mimi ndani ya Kristo
uzao wa tumbo langu umebarikiwa.
the offspring of my womb is
uzao wa tumbo langu
Sema uzao wa tumbo langu umebarikiwa.
blessed. The offspring of my womb is
uzao wa tumbo langu
Sema uzao wa tumbo langu umebarikiwa.
blessed. The offspring of my
uzao wa tumbo langu
Sema
womb is
umebarikiwa.
uzao wa tumbo langu umebarikiwa.
blessed.
Uzao wa tumbo langu umebarikiwa.
Hata we mwanaume, si umetoka kwenye tumbo la mwanamke?
Even your man, you have come from the womb of a woman.
Si ndio eh? Maana anasema sio mwanamke kwa mwanaume bali mwanamke kwa mwanaume kwa mwanamke. Halo? Sio mwanamume kwa mwanamke kwa mwanaume.
Hello?
Mwanaume anatoka wapi?
Where does the man come?
Anatoka wapi? Kabla ya kuzaliwa mara pili mwanamume anatoka wapi?
From the womb.
Na mwanamke naye anatoka wapi? You see mwanamke, umeona mwanamke alivyo? Sema Baba ninakushukuru.
Oh yes. Baba
Father, I thank you.
Baba ninakutukuza.
nakushukuru.
Father, I
Baba
Baba
glorify you.
ninakutukuza.
ninakuhimidi.
Father, I
Baba ninakuhimidi.
Hakika wewe ni mwaminifu.
magnify you. Indeed, you are faithful.
Hakika wewe ni mwaminifu.
Nimetambua haki yangu ya msingi.
I have known my basic rights.
Nimetambua haki zangu za msingi kwamba
I have known my basic rights.
Nimetambua haki zangu za
uzao wa tumbo langu umebarikiwa.
The offspring of my womb is blessed.
kwamba uzao wa tumbo langu umebarikiwa.
Uzao wa tumbo langu umebarikiwa.
The offspring of my womb is blessed.
Uzao wa tumbo langu umebarikiwa.
Uzao wa tumbo langu
The offspring of my
Uzao wa tumbo langu
unatakiwa kuambatana na heri.
womb is supposed to abide with
unatakiwa kuambatana na
Baba nakushukuru.
prosperity.
Baba nakushukuru.
Father, I thank you.
Ahadi hii kwangu mimi
This promise to me
Ahadi hii kwangu mimi
imetimilika kupitia Kristo.
is fulfilled through
imetimilika kupitia
Sasa
Christ.
Kristo.
ninakushukuru. Paza.
Now I thank